Naam, habari ya kwako mtazamaji popote pale ulipo, ni wasaa mwingine mzuri ambapo nakukaribisha kwenye kipindi cha Ushuhuda. Kama ambavyo ni kawaida, huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kusikia shuhuda mbalimbali za wageni mbalimbali ambao tunakuwa tumeweza kuweza kukutana nao. Katika siku ya leo pia tumebahatika kukutana na mmoja kati ya wageni muhimu sana. Yeye alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, lakini kwa sasa hayuko huko tena, anamtumikia Mungu. Ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, lakini pia ni mwimbaji. Ni nani huyo? Yuko hapa, utakuja kumfahamu zaidi. Ni kuombe tu ukae nasi tunapoanza hadi pale ambapo itakuwa ni tamati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Habari za uzima?
Nzuri.
Karibu sana, tukutambue jina lako.
Mimi naitwa K-BASIL au unaweza kusema Kashumba Bazili, kwa kifupi K-BASIL.
K-Basil.
Ndio.
Aha. Unaweza ukatukumbusha wimbo gani ambao ulitamba sana kipindi hicho, ili msikilizaji na mtazamaji waweze kuukumbuka zaidi?
Wimbo ambao ulinitambulisha sana ulikuwa unaitwa wimbo wa Riziki, Riziki, ambao niliimba na Bizman pamoja na Star Thomas.
Okay. Bizman na Stella Thomas.
Ndio.
Wewe wimbo hauna shida sana, hebu tukumbushe kidogo. Tukumbushe, bila shaka unaukumbuka. Hebu tukumbushe.
Pole mtameza sumu mfe huku mnaona, alopewa muheshimu, riziki yake ni pana, kuipora kwake ni vigumu, mtahangaika sana. Riziki yangu si yako, kamwe huwezi kuichukua, uende huku na huko, ni bure wajisumbua, ukafanye matambiko, huwezi kuinyakua. Halopewa bado yupo, mbinu zote azijua, riziki haina soko, mtu aende kununua. Riziki ni pato lako, Mola alokupangia wewe.
Zamani zamani tunaukumbuka. Kwenye mwaka 2012, 13, ni wimbo ambao ulivuma sana.
13 hapo, 14, 15. Ya.
Hebu tueleze kidogo historia yako kwanza tuweze kukufahamu. Wewe ni mwenyeji wa wapi na tutaweza kufahamu mengi kutoka kwako. Karibu sana.
Mimi nimezaliwa kwenye mkoa wa Kagera, kwenye wilaya ya Bukoba vijijini, kuna eneo linaitwa Kishanje. Nimezaliwa kule, nimesoma shule ya msingi kule, nikaja kusoma shule ya sekondari Jamhuri Sekondari Dodoma, nikamaliza pale Jamhuri Sekondari, nikafaulu, nikaenda Dakawa High School, nikasoma pale, nikafaulu, nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikasoma BA Geography and Environmental Studies. Kwa hiyo nimemaliza pale chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2005 hivi. Mwaka 2005 nimemaliza pale. Lakini mziki mimi nimeanza kuimba hata kabla sijajulikana nilipokuwa Dakawa High School. Na nikarekodi nyimbo kadha wa kadha R&B. Wakati ule John Dilinga Mwaklo alikuwa ni DJ Radio 1. Kuna wimbo wangu mmoja hivi aliutambulisha sana. Lakini tukaendelea mbele pale pale, ndo sasa huu wimbo wa Riziki ndo kaja kunitambulisha zaidi mwaka 2003. Mwaka 2003 ndo nikatoa albamu yangu ya kwanza ya Riziki. Ikaenda ikawa na mafanikio sana. Kama unavyojua wimbo ule bado unapendwa mpaka leo. Ukienda kwenye harusi unausikia, redioni unausikia, lakini watu hawajui K-BASIL yuko wapi. Nitaelezea niko wapi na nafanya nini sasa hivi. Kwa hiyo ukaenda vile. Baada ya hapo sikutoa albamu nyingine. Baada ya kumaliza chuo kikuu, nikakaa nikapata matatizo kadha wa kadha fulani fulani ambayo yakanifanya sasa nije kwenye wokovu. Kwa hiyo mimi nimeokoka mwaka 2007 kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima Ubungo chini ya Dr. Josephat Gwajima. Nikaanza kujifunza sheria ya Mungu pale mpaka leo nimekuwa mchungaji, ninachunga kanisa Karatu, kanisa la Ufufuo na Uzima Karatu, ni mwangalizi au ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Karatu. Kwa muda mwingi nimekuwa kwenye kujifunza sheria ya Mungu, namna ya kumtumikia Mungu na kufanya mambo kama hayo. Ndio maana watu wengi hawajui mimi niko wapi, lakini nilikuwa kwenye training Ni kwenye chuo cha kujifunza uchungaji. Kwa hiyo sasa hivi nachunga kanisa la Ufufuo na Uzima pale Karatu. Kwa hiyo ndio sasa Mungu akafanya divine connection nikakutana na wewe namna hii. Lakini pia nimefanya albamu yangu ya gospel. Nilikuwa sijawahi kutoa albamu tangu wakati ule. Sasa nimefanya albamu yangu ya gospel inaitwa Tunasonga Mbele, ambayo niko kwenye mchakato wa kufanya video, lakini audio imeshakamilika tayari. Kwa hiyo watu wategemee albamu nzuri tu ambayo inakuja muda si mrefu sana. Ndio.
Sawa. Tunaweza tukapata historia yako kidogo kuhusiana na swala zima la kutoka kwenye mziki wa dunia Bongo Flava mpaka ukaamua kuokoka. Kitu gani hasa ambacho kilikusukuma ama kilisababisha mpaka wewe kubadilisha?
Of course, kama unavyojua kuna maisha duniani, si ndio? Unapokuwa msanii, tena msanii maarufu, kuna mambo ambayo unakutana nayo sometimes yanakuwa sio mazuri sana. Sisemi kwamba kuimba nyimbo za Bongo Flava ni vibaya, lakini hatua mojawapo ya kumtambulisha mtu. Ila mimi sikuendelea vizuri sana wakati ule kwa sababu nilikuwa mlevi sana na kunywa pombe sana. Umeona? Mpaka watu wakawa wanasema K-BASIL, wewe kwa nini unaolewa namna hii? Lakini sometimes unakuta ni umaarufu, unapokuwa unaenda huku hivi na hivi na hivi, kuna mambo mengi sana pale. Kwa hiyo lazima upige kwanza kilevi ili uonekane stable mbele za watu. Baadaye unashangaa unalewa sana, unalewa sana, unalewa sana. Kwa hiyo yakatokea matatizo mengine mengine hapo. Nikaona sasa nikimbilie kanisani niokoke. Nikaokoka, nikaanza kutengenezwa na Mungu hatua kwa hatua mpaka unavyoniona hivi leo.
Kwa upande wa mziki ulikuwa na mafanikio kiasi gani? Kuna wengine hawakutambui ndo wanakuona leo, pengine wanaweza wakachukulia kawaida ama hawamjui vizuri K-BASIL ni nani. Unaweza ukatukumbusha ulikuwa umefanikiwa kiwango gani katika mziki wa Bongo Flava?
Bongo Flava inalipa. Of course muziki unalipa, unalipa sana, ulinilipa sana. Lipa sana. Nimefanikiwa. Sio lazima nitaje mafanikio niliyopata, lakini enzi zile sio kama leo. Of course Bongo Flava ya leo kama nikisikiliza imeadvance zaidi kuliko enzi zetu. Imeadvance zaidi na teknolojia hizi za YouTube, WhatsApp na nini, Facebook zimekuza sana muziki. Sisi wakati ule tulikuwa tunategemea tu radio, pate promotion tu radio, lakini leo unaona kuna TV za YouTube kama hivi, umeona zinamtangaza mtu zaidi. Kwa hiyo muziki wa sasa hivi unalipa zaidi. Watu wanauza CD, watu wanauza kwenye YouTube, ukipata waangalizi wengi, viewers wengi, unapata fedha ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo kuna maendeleo fulani ambayo ni mazuri zaidi, ni mazuri zaidi.
Sawa. Na kwenye upande wa huduma huku ya uimbaji, kwa nini uliamua kuendelea kuimba sasa? Umesema umeenda ukawa mchungaji, ukasoma Biblia, lakini ukaamua sasa uendelee kuimba. Kwa nini?
Of course Mungu huwa anamuita mtu na anampa vipawa. Na vipawa hivi havianzii kwenye elimu, vipawa hivi vinaanzia mbinguni. Sasa Mungu anapokupa kipawa, anakupa kama urithi, kwamba urithi huu uje utumie hapa duniani kugeuza mioyo ya watu wengine, na wewe kupitia kwenye kipawa ulichopewa na Mungu kile ufanikiwe. Ukitumia ulichopewa na Mungu unaweza kufanikiwa. Watu wengi ambao wanatumia walivyopewa na Mungu wanafanikiwa. Umeelewa vizuri? Sio rahisi sana msafiri mtu kufanya kama unavyofanya wewe, sio rahisi. Lakini hii pia inakulipa kwa sababu unatumia kipawa ambacho umepewa na Mungu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na kipawa fulani usikizike. Sehemu ya thamani sana ni sehemu ya makaburini, ambako unakuta watu wamefariki, walipewa vipawa na Mungu lakini hawakuvitumia. Lakini ni vizuri kipawa kikitumika, kitumike kwa mambo mema. Kitumike kwenye mambo ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndo ilivyokuwa tangu mwanzo. Ndo nia ya Mungu kuwapa watu vipawa. Shetani hawezi kutoa kipawa kwa mtu, lakini Mungu ndiye anayetoa vipawa Ili vipawa hivi sasa vitumike hapa duniani. Ndio maana ukuta watu wengine ni wanasayansi, wengine ni viongozi, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni waimbaji, wengine ni wahubiri. Sasa mimi namshukuru Bwana amenipa kuwa mhubiri au kuwa mwalimu wa neno la Mungu na kufungua watu na kufanya ishara na miujiza. Lakini pia Mungu amenipa kipawa cha kuimba ambacho siwezi kukiacha. Kupitia uimbaji watu wabadilike, kupitia uimbaji watu waguswe, kupitia uimbaji watu waelimike, kupitia uimbaji watu wafarijike. Ndio nia ya uimbaji. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kwa sasa kwenye masuala ya uimbaji wa nyimbo za Injili tayari umekamilisha album ama unazo nyimbo ngapi?
Of course nimekamilisha album ya nyimbo saba ambazo sasa niko kwenye mchakato wa kukamilisha videos ili watu wao wanione live, inakuwa ni nzuri zaidi. Wanaweza kuzisikiliza audio lakini ni vizuri wanione live. Kwa niko kwenye mchakato wa kukamilisha.
Sawa sawa.
Ndio.
Safari yako yote kuanzia kwenye Bongo Flava mpaka kuja kumtumikia Mungu, ni kitu gani hasa ambacho umekigundua ambacho unaweza ukamweleza mtazamaji?
Of course upande huu kama ulivyosema, ukiwa upande huu huwezi kujua yaliyo katika upande huu. Lakini upande huu ni mazuri zaidi. Cha kwanza, Mungu anakupa amani, Mungu anakupa furaha, Mungu anakupa nguvu, Mungu anakuondolea hofu, Mungu anakufanya kama yeye. Umeelewa? Kama unavyojua Mungu haogopi. Mungu ana amani, ana upendo, ana furaha, ana uvumilivu. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo zile tabia za Mungu unazivaa. Unapozivaa zile tabia za Mungu ukiwa katika mwili, basi ni raha sana, ni raha sana. Lakini pia Mungu nia yake sio kuwafanya watu waliookoka wawe maskini. Hapana. Kwenye Biblia, ukiangalia kwenye Biblia kuna watu ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu. Ibrahimu alikuwa tajiri sana wa fedha na mali na mifugo. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 13 kuanzia mstari wa 2. Kwa hiyo kuwa tajiri kwenye wokovu sio dhambi. Alikuwepo mtu mwingine anaitwa Suleiman. Hakuna mtu ambaye alikuwa na hekima kama yeye, hakuna mtu ambaye alikuwa tajiri kama yeye dunia nzima. Sio Freemason, lakini ni mtu ambaye amepewa mali na Mungu. Alikuwepo mtu mwingine anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu mkuu katika mashariki, Biblia inasema. Ana mali, mifugo, ana kila kitu. Manake ni nia ya Mungu sisi sio tuwe maskini. Nia ya Mungu sisi tuwe matajiri. Ndio maana maandiko yanasema yeye alikuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa kwenye ufalme wa Mungu kuna mambo yote ambayo mtu anayehitaji. Mtu hahitaji sana kwenda kwa shetani kupata utajiri, kupata mali. There is no need, kwa sababu nia ya shetani ni kuwapeleka watu jehanamu. Anakupa utajiri, anakupa mali, alafu baadaye atakupeleka jehanamu. Jehanamu ni ya milele. Lakini ukija kwa Mungu pia anaweza kukupa vyote, akakupa hekima, akakupa akili, akakupa utajiri, akakuheshimisha, akakupa umaarufu, akakupa na mahali, na mwisho wa siku ukaishia kwenda mbinguni. That is a very good thing. That is a very good thing. Kwa hiyo si shauri sana watu wafanye shortcut za kutaka kufanikiwa na kutafuta umaarufu alafu baadaye they end up in hell. Hiyo ni kitu kibaya sana. Umeelewa? Hata kama utapata kidogo kidogo kutoka kwa Mungu hatua kwa hatua, lakini mwisho wa siku utakwenda mbinguni. Kwa hiyo huku kuna faida kubwa sana. Cha kwanza, ukiokoka tayari umeshapata tiketi ya kwenda mbinguni, kurudi mbinguni. Umeona, kufa sio kupotea. Kufa ni kuhama kwenye ulimwengu huu kuingia kwenye ulimwengu mwingine. There is life after death. So when you die utaenda wapi? Kwa sababu unapofariki kuna mahali unaelekea. Kuna njia mbili za kuelekea. Kuna anayeelekea motoni na kuna anayeelekea mwilini. Kwa hiyo unapofariki unajiona ni wewe tu huyu huyu. Kwa mimi nilikuwa nashauri wale wasanii wenzangu, wale Bongo Flava na watu wengine, don't make shortcuts, kwa sababu shortcuts zinaweza kumfanya mtu akaishia mahala pabaya. Una enjoy leo, una fly leo, alafu mwisho wa siku unaishia mahali ambako sio pazuri. You burn forever. Unajua roho hazifi, unaungua milele yani. Huko ndani ya jehanamu mnaungua milele. Sasa kwa sababu ya nini? Umaarufu. Kwa sababu ya nini? Niwe na fedha. Kwa sababu ya nini?
nionekane mimi ni mtu fulani, lakini mwisho wa siku na end up in hell, ambayo ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo nawashauri watu ambao hawajagundua mambo haya. Mimi nimekuwa kule na nimetoka kule nimekuja huku. Kwa hiyo kule ukiwa kule unakuwa unafunikwa, huwezi kujua. Unafunikwa, unakuwa hujui. Lakini ukishakuja huku kupitia neno la Mungu unaanza kujua, kumbe iko hivi, kumbe iko hivi, kumbe iko hivi, kumbe hivi. Kwa hiyo ukisoma Biblia utaona kwamba ni hatari sana kuishi maisha hayo. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Ukishasoma Biblia ndio unajua, I say, kumbe Mungu yupo. Kumbe Mungu siku za mwisho atahukumu watu kwenda jehanamu. Kumbe siku za mwisho Mungu atahukumu watu kwenda mbinguni. Siku za mwisho tutajipanga pale. Obama atakuwepo kwenye line na sisi. Akina Trump watakuwepo kwenye line na sisi. Watu maarufu mnaowasikia duniani tutakuwepo kwenye line na sisi. Wote tunahukumiwa siku ya mwisho. Kwa hiyo Mungu haangalii mtu yeyote. So for that reason mimi nilikuwa nashauri kwamba watu waangalie maisha haya. Duniani ukifanikiwa ukaishi miaka 70, mshukuru Mungu. Lakini baada ya hapo kuna maisha baada ya kifo. To die is not to disappear. Kufa sio kupotea, ni kuhama kwenye ulimwengu huu kwenda ulimwengu mwingine. Ndio maana watu wanasema huu ni mwili wa marehemu Jackson, yeye ametutangulia mbele ya haki. Huu ni mwili wake, yeye ametutangulia mbele ya haki. Maana yake kuna mahali ameenda ambako ni fumbo, hakuna mtu ajuae. Mpaka uanze kusoma Biblia unajua hakuna, kuna kuzimu, kumbe kuna mbinguni na vitu kama hivyo. So naongea maneno haya kana kwamba nawashauri tu watu, sio kwamba nawataharakisha, lakini there is life after death. Kwa hiyo watu wawaze mara mbili sana, wawaze mara mbili sana. Kuspendi sana duniani afu baadaye ukakatwa ukafichwa na shetani ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Utaregret miaka yote, utaregret. Shetani, unajua kwa nini shetani anatafuta watu? Anatafuta watu kwa sababu anajua mbinguni kuna raha sana. Yeye hawezi kutubu tena, hawezi kurudi mbinguni tena pale. Hawezi. Hata akiomba asubuhi mpaka kesho yake, hawezi kurudi mbinguni pale hata afanyeje. Muona sasa, anaona sasa wanadamu wana nafasi ya kutubu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, nendeni katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kumbe moto wa milele hajawekewa mwanadamu. Mwanadamu ana nafasi ya kugeuka, ana nafasi ya kugeuka. Kwa hiyo bado sisi tuna nafasi ya kugeuka. Hata kama tukimkosea Mungu, Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu wa huruma. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera nitazifanya kuwa nyeupe kama sufu. Kwa hiyo Mungu aangalie wingi wa maovu uliofanya. Hata kama ulifanya makanyanga namna gani, Mungu bado mlango uko wazi kwa ajili ya mwanadamu, hauko wazi kwa ajili ya shetani. Shetani is already locked to hell. Lakini mwanadamu bado mlango uko wazi. Hata kama umekosea namna gani, hata ukijichafua tena tena, unaweza Mungu akakurejesha. Amen, amen.
Na vipi kwa upande wa waimbaji ambao ulikuwa unaimba nao kipindi hicho? Bado mna mawasiliano ama connection ya aina yoyote, ama basi siku hizi kama ulivyosema wengine hawajui hata ulipo?
Of course sijawa na mawasiliano nao, lakini tukikutana tunakumbushana bwana, tunakumbushana enzi zile. Useme nilikuwa nimeconcentrate kwenye kitu hiki, kwenye kumtafuta Mungu zaidi. Nilikuwa nimeconcentrate hapa kwenye kumtafuta Mungu zaidi. Haimaanishi kwamba nimejitenga na wao, si ndio? Yesu hakujitenga na watu, alikaa na watoza ushuru na watu wengine. Kwa hiyo sio kama nimejitenga na wao, lakini nia yangu ilikuwa nimjue Mungu, nijue ufalme wa Mungu, nimjue na adui pia. Sio kwamba unamjua Mungu tu, lazima umjue adui, ujue utampigaje. Wewe unaenda kushindana kupigana na mtu ambaye ana mashine gun, alafu wewe una kakisu, hujui nguvu zake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima umjue. Kwa hiyo nilikuwa nachimbua kumjua adui. Adui yetu yupo, ni shetani. Si mimi namtaja live, kwani kuna shida gani? The devil, shetani ndio adui yetu sisi. Ndiye anayeharibu watu, ni yake anataka amuumize Mungu, awapeleke watu jehanamu, wakati sio kusudi la Mungu.
lakini hatafanikiwa kwa jina la Yesu.
Amina. Yeah. Hebu tueleze kwa sasa, umetueleza kwamba upo Karatu na una huduma huko, ni mchungaji, unachunga kanisa. Hebu tueleze habari za huko Karatu na kanisa liko wapi na kuhusu huduma kwa ujumla.
Kanisa liko Karatu mjini pale, kama unaelekea halmashauri, kwa watu wa Karatu wanaopajua, kuna barabara ya lami inaelekea halmashauri mita kama 150 hivi, utaona kuna kibao chetu kimeandikwa Ufufuo na Uzima Karatu. Kuna kibao kimeandikwa Ufufuo na Uzima Karatu, tuko pale. Kama unavyojua Mungu ni Mungu wa hatua kwa hatua, lakini hatua yetu ni nzuri sana mpaka tulikofikia. Mimi ni pale na kama miaka 3 hivi, lakini hatua yetu ni nzuri sana, tunazidi kukua na kuongezeka. Ndio.
Sawa. Una kitu gani sasa cha kuambia wale ambao walikuwa wanakufuatilia kwa kipindi kirefu na hawajakuona, hawajakusikia, sasa wamekusikia? Una kitu gani cha kuwaeleza mashabiki zako?
Mimi nataka niwaambie huku kuna raha sana kwenye wokovu. Hakuna kulogwa logwa, uhitaji kufunga funga mailizi, uhitaji kwenda kwa waganga wa kienyeji, uhitaji kufanya nini nini. Huku yani ni raha sana. Ukijua tu neno la Mungu na ukamshika Yesu, mambo yanakuwa vizuri sana. Unaweza kufanya chochote ambacho Mungu alikupa. Unaposikia watu wanaimba na sauti nzuri, wanaimba bongo flava, maana yake ni kwamba zile sauti walipewa na Mungu. Lakini shetani anaweza kuwaiba ili wamuimbie yeye. Shetani anaitwa mwivi. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo vile vipawa vinavyotumika kule ni vipawa vizuri, ni waimbaji wazuri, wana sauti nzuri sana. Lakini ingekuwa vizuri sana kama wangevitumia kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu ndiyo inatakiwa iwe hivyo. Ila huyu ameiba tu ili kujenga tu ufalme wake, baadaye awa kwa hila. Kwa hila ameitengeneza dunia kwa njia ya hila. Hila ni uongo uliojificha sana. Ukisikia uongo uliojificha sana, yani mpaka uje kugundua kwamba huu ni mtego wa ibilisi, inakuwa ni shughuli. Kwa hiyo ametengeneza dunia kwa njia ya hila, amewaiba watu kama alivyokuwa ameniiba mimi wakati ule, umeona? Lakini kwa msaada wa Bwana na kwa neema ya Mungu nikachomoka. Kwa hiyo mimi nina imani watachomoka wengi sana huko, kwa sababu wana mateso sana. Anatesa, sio wanafurahi wanafanya, lakini anatesa sana. Huko hamna mateso. Kwa hiyo mimi na imani kwamba watachomoka wengi sana, wengi sana watatoka huko.
Na tofauti ya kimziki ambayo umeiona katika mziki wa Injili ukilinganisha na upande wa mziki wa kidunia, tofauti kubwa umeona ni ipi?
Tofauti nyimbo za huku watu wanamsifu Mungu, si ndio? Utaona zimekuwa zimelenga kumsifu Mungu. We praise you Lord, we magnify you Lord, tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza. Umeona sasa? Lakini nyingi za huku ni kusifia mwanamke. Shape yako sijui nini nini. You see the difference sasa. Lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. Ilitakiwa tumsifie Mungu. Ilitakiwa tumsifie Mungu. Tumuinue Mungu, na ndo kazi aliyokuwa anafanya huyu jamaa aliyeasi mbinguni. Umeona? Sasa amewatwist watu kidogo kwa hila. Baada ya kumsifia Mungu amemsahau Mungu kabisa. Wanasifia mwanamke au anasifia mwanaume, anasifia macho ya mtu, anasifia nywele zake, anasifia nguo zake, anafanya hivi. Haitakiwi kuwa hivyo. Takiwa tumsifie Mungu na ukuu wake. Mungu anayeketi kwenye kiti cha enzi mbinguni, hakuna aliye kama yeye. Kabla ya mianzo kuwako, yeye alikuwako. Yeye ni wa milele, hakuna aliye kama Mungu. Vitu vyote vilimkuta pale mbinguni, mahali pa kiti chake cha enzi, na duniani mahali pa kuweka miguu yake. Ukifanya hivyo, you are in the right track. Umeona eh? Kabisa kabisa. Mimi huwa ni mkweli, unajua. Mimi ni mkweli. Na ukweli sitabakia kuwa ukweli. Ukweli ndio unatakiwa uwe hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wamepewa vipawa na Mungu, ambao nina imani siku chache, kwa sababu ya sauti zao nzuri sana, watakuja kumsifu Mungu na Mungu atatukuzwa na atapenda na atafurahi, hatapiga dunia kwa laana, hatapeleka watu jehanamu tena. Ukimsifu Mungu akafurahi, Hapeleki watu jehanamu. Ndio.
Sawa. Ushauri kwa wote ambao wanakutazama lakini pia wanakufuatilia kuhusiana na nyakati hizi tulizopo, lakini pia na kumgeukia Mungu, una kitu gani cha kuambia?
Tuko mwishoni, tuko nyakati za mwisho. Na ndio maana ukiangalia matukio, ukisoma kwenye Biblia utaona matukio mengi yanafanana kulingana na Biblia inavyosema. Tuko mwishoni, uovu utaongezeka, wajuaji watakuwa wengi, mambo mengi sana, machafuko yatakuwa mengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuko mwishoni kabisa. Yaani millennium hii tulionayo ndio ya mwisho. Baadaye Yesu atarudi kuchukua kanisa lake. Lakini nia ya shetani kupitia, kama nilivyosema, kupitia hila, yeye anaitengeneza dunia kwa mfumo fulani wa kuandaa ujio wa mpinga Kristo. The coming of the Antichrist. Ni nani asiyemjua mpinga Kristo? Watu ambao wameokoka wanamjua na watu ambao hawajamuokoka wanamjua. Ambaye atakuwa ni mtu, atakuwa ni mtawala, atakuwa na hekima, atakuwa na maarifa, atakuwa ni mwanauchumi mzuri, atakuwa ni mwanasiasa mzuri, ni mtu aliyezaliwa na mwanamke. Umeona? Lakini ni shetani 100%, ambaye huyu atatawala dunia, atakuwa na serikali moja, jeshi moja, jeshi la magereza moja, jeshi la kujenga taifa moja. Lakini sasa kama nilivyokuambia kwamba dunia unajua ni kama nini? Ni kama kinyesi ambacho kimewekwa kwenye boksi, alafu lile boksi likawekea gift paper, alafu mtu anapeleka zawadi, kuja kufungua unakuta ndani kumbe ni kinyesi. Lakini sasa kwa sababu ile boksi limefunikwa vizuri na limewekewa gift paper, huwezi kujua ndani kama kuna kinyesi. Sijui umenielewa vizuri.
Sawa. Haya, kwa kumalizia kabisa, kuna tumepokea sasa, umesema pia utaendeleza huduma hii ya uimbaji na umesema albamu yako itakuwa tayari hivi karibuni, na kuna watu nadhani watakuwa wamefurahi kusikia kwamba umeendelea kuimba. Sasa mikakati ikoje kwa upande wa huduma hii ya uimbaji? Tutegemee kitu gani zaidi kutoka kwako kwenye upande huu wa kuimba nyimbo za gospel, ambapo ndio kwa mara ya kwanza sasa watu watakusikia kupitia huduma hii?
Of course uimbaji una malengo kama mawili au matatu. Jambo la kwanza ni kumsifu Mungu, ambalo ni jambo jema sana, lakini pia anaweza kufundisha kupitia uimbaji. Unaweza kuhubiri kupitia uimbaji, au unaweza kuonya kupitia uimbaji. Kwa hiyo hivi vyote nimevifanya kwenye albamu yangu ambayo sasa mwenye kupenda kumsifu Mungu tunasifu pamoja. Mwenye kupenda kujifunza tunajifunza pamoja. Amen. Mwenye kupenda ushauri kupitia uimbaji na yenyewe inakuwa ni rahisi sana. Unajua kuna wakati mwingine unaweza usiwafikie watu wote kulingana na kile ulichopewa na Mungu. Uimbaji unasambaza sana, uimbaji unasambaza kwa haraka sana message ambayo Mungu anakuwa amempa mtu ili iwafikie watu. Watu wana matatizo na wanatafuta ufumbuzi wa matatizo. Watu hawana majibu ya maswali yao. Kwa hiyo uimbaji unaweza kutoa majibu ya maswali. Ingaje inakuwa ni wimbo mfupi dakika 5, lakini at least anapata kitu pale ili apate amani, apate furaha, apate ushindi, asonge mbele. Asonge mbele. Kwa mfano kama wimbo wangu unaitwa Tunasonga Mbele. Ni wimbo wa vita, kwa kumaanisha kwamba hakuna mtu anaweza kuzuia wewe msafiri Jacktan kuzuia kwenda uliko kupangiwa na Mungu, kwa sababu Mungu ameweka vitu ndani ya watu, kupitia vitu hivyo wafanikiwe duniani, lakini wanaozuia njiani ni wengi. Daudi anasema adui zangu ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Tunaona Daudi amepitia kwenye mikiki mikiki ya kupingwa sana mpaka anakwenda kuwa rais wa nchi ya Israeli. Kwa hiyo kila mtu atapitia kwenye njia ya kupingwa sana kila anakoelekea. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba mtu hata kama akiweka jiwe linapasuka, ukiweka ukuta tunaangusha chini, ukiweka hata mlima tunauangusha chini, kwa sababu tunaye Bwana wa mabwana Yesu Kristo ambaye ametutangulia mbele katika vita hii. Yeye alishashinda vita, kwa anaweza kutusaidia sisi ambao huku tuko nyuma wanaye, akatusaidia kwenda kushinda hiyo vita.
Sawa sawa.
Kuna huu wimbo wa Riziki, wimbo ambao ulikuwa maarufu sana. Ni wimbo ambao wengi wanaukumbuka na wengi wanaupenda, na ni wimbo ambao uko vizuri tu, hata kama ukipigwa kwenye kituo cha redio ya Kikristo ni kawaida, ni kwa sababu ni wimbo ambao una hamasa ndani yake. Lakini je, kuna mpango wowote pengine wa kufanyia hata remix ama kubadilisha kidogo ule wimbo ili watu pengine wazidi kukukumbuka kupitia huo wimbo, au utaachana nao kabisa?
Inawezekana. Kwa mfano kuna huyu dada anaitwa Hafsa Kazinja, amefanya vizuri, ameweka maneno mengine tofauti na yale za ambayo sio mbaya, sio dhambi. Haimaanishi kwamba hataenda mbinguni kwa sababu amefanya hivyo.
Inawezekana.
Inawezekana kabisa.
Sawa. Tupatie mawasiliano yako kwa wale ambao wanakutazama na wale ambao wanakusikiliza, wanataka waweze kukupata sasa kuwasiliana na wewe, kwa sababu naona yako mambo mengi sana ya kuweza kuchimba kupitia wewe. Tupatie mawasiliano, tunakupataje?
Mimi nina simu ya Vodacom 0745 47 27 91. Narudia tena Vodacom 45 0745 47 27 91. Lakini pia nina namba ya Tigo ya 0713 33 45 32, 0713 33 45 32. Lakini pia nina Instagram account ya Pastor K-BASIL, Pastor K-BASIL. Lakini na account kwenye Facebook inaitwa K-BASIL Reborn, K BAZIL Reborn. Reborn maana yake aliyezaliwa upya. Reborn, K-BASIL Reborn. Na YouTube account ya K-BASIL, YouTube account ya K-BASIL. Na nadhani mawasiliano ndo hayo nilionayo.
Amin. Ubarikiwe sana na tumefurahi kuweza kuwa na wewe katika ushuhuda huu, lakini pia kwa kipindi hiki kifupi. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Namna hiyo, mtazamaji popote pale ulipo, mimi ni kushukuru sana kwa kuweza kukaa nasi katika siku ya leo. Tunakuwa tumefika mwisho wa ushuhuda huu wa mtumishi wa Mungu. Umemsikia K-BASIL ambaye naamini wengi tunamfahamu, lakini pia kama alivyosema, kwa sasa yeye ni mchungaji, lakini pia bado anaendelea kumwimbia Mungu. Kwa hiyo ukihitaji kazi zake unaweza ukampata katika nambari hizo ambazo amezitaja, na kama tutapata kazi zake nyingine tutaendelea kuziweka pia kwenye channel yetu hapa ili uweze kuziona. Mimi naitwa Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Nikushukuru sana kwa kuweza kukaa nasi tangu tumeanza hadi sasa ambapo tumeweza kufika mwisho. Nikukumbushe pia wewe ambaye una ushuhuda ama una maoni kuhusiana na vile vitu ambavyo nakuletea hapa, unaweza ukanitafuta katika nambari yangu ya simu ambayo nimekuwa nikileta mara kwa mara, ukatumia namba hiyo kwa ajili ya kunipata, ambayo ni 0766 29 43 35, 0766 29 43 35. Tumia hiyo nambari utanipata, tutazungumza na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kama una ushuhuda pia tunakukaribisha, lakini pia kama una jambo lingine lolote la utukufu kwa Mungu, karibu sana. Nikutakie siku njema na endelea kufuatilia. Kumbuka pia napatikana kwenye mtandao wa Facebook, napatikana kwenye mtandao wa Instagram na jina ni hilo hilo la Jacktan Msafiri. Uwe na siku njema, bye bye.